Asifiwe. Hii nyumba leo imebarikiwa. Nimeona watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaamusha akawatia nguvu na mkaweza kufika. God bless you so much. Amen. Na pia nataka nishukuru Askofu Bishop Lawrence. Mungu akubariki sana baba kwa hii nafasi na fursa ambayo umetupatia, na hata mimi nimeweza kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa na lengo na sababu ya mimi kukua hapa. Unajua haikupangwa hivyo, lakini ulimwengu wa rohoni ilipangwa hivyo. Amen. Pia nishukuru Pastor, God bless you. Asante sana kwa hii nafasi. Na once a soldier always a soldier. Si ni ukweli? Once a soldier always a soldier. Bishop Geoffrey, God bless you so much. Asante sana. Unajua ukiwa hapo there is a pace you are setting to us. Na hiyo ndio lazima tutafuata. Haijalishi umepewa cheo gani, bado lazima unyenyekee chini ya baba yako. Praise God. So unajua nyithindo machien gi girango ga first born. First born korochore to moko girochore ma una overpower. Amen. Unajua hata nikiona Mose hapa, mimi ndio first born kwetu. Nikimwona hapa nafurahia rohoni kwa sababu najua I've set a good pace. Mwenye amefuata ni sawa, si ndio? Na mwenye amekataa pia ni sawa. Praise God. Mwenye amekubali ni sawa, mwenye amekataa pia ni sawa. Lakini muhimu ni umepeana njia na ukaweka hiyo njia. So yule atafuata, si abarikiwe sana. Praise God. Kwa hivyo nikiona Bishop Geoffrey hapa, hiyo ni pesa ameset mzuri sana, na tunajua ya kwamba licha ya mahali umewekwa, lazima bado utanyenyekea. Amen. I want us to go straight to the word. Nataka tufundishane jambo ambayo Beauty, there is this book that says, I am a royal priesthood. Is it first or second Peter? First, eh? Yes. Kuna jambo nataka tunenee kidogo kwa hiyo andiko. Kiswahili tuko nayo? First Peter 2:9, eh? Reclaiming your identity. That is my theme. And we read First Peter 2:9. Kiswahili iko. Pastor, utanisomea kwa hiyo kizungu yako.
Biblia inasema katika First Peter 2:9, bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki wa Mungu.
Yes.
Mpate kuzingatia fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
10 inasema aje?
10 inasema, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Yes. Amen. English inasema aje?
It says First Peter 2:9, but you are the chosen race, the king's priests, the holy nation, God's own people, chosen to proclaim the wonderful acts of God.
Yes.
who called you out of darkness into his own marvelous light. 10.
Yes.
At one time you were not God's people, but now you are his people. At one time you did not know God's mercy, but now you have received his mercy.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. My name is Reclaiming Your Identity. Nataka tuongee tu polepole, tufundishane, kwa sababu wale ambao wako hapa ni wale wameokoka, wanahitaji tu himizo na wasonge mbele. Praise God. What do I mean nikisema identity? Nimeona watu wengi ambao wameteseka, ameteseka, Judith ameteseka kabisa, na kuteseka kwake ukimchunguza vizuri ni kutojijua tu. Praise God. Ni kutoelewa kwa nini niliokoka, kutoelewa kwa nini niko hai, kwa nini niko kwa hiyo ndoa. Praise God. Kwa nini nimepewa huyu mume? Do you know this man tumepewa, kuna mission uko nayo kwa maisha yake. Did you know that? Kuna mission uko nayo kwa sababu yake. Amen.
Amen.
And even to the men, there is a mission you have towards your wife. And until somebody identifies that, wataishi kwa amani. Otherwise tutapigana, wabiro gwere e odno mok timre. Ng'ane ok iwachna, an ema wacho. In fact, I'm the head, you have to listen to me. But being the head, pengine hajaelewa ni kwa nini huyo mtu ako hai, kwa nini ako kwa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na that is why we end up tunazaa watoto wenye pia hawajielewi. Kesho wanakuwa hao ndio wanakuwa miba yenye sasa wanatuumiza. Praise God. Because we have not reclaimed our identities in our marriages. Katika huduma zetu hatujajijua. Amen. Unajua Paulo, mimi Ufunuo inaniambia ile ilikuwa tu ni himizo, alikuwa anahimiza watumishi wa Mungu ati pod ahawo gimomiyo Nyasaye nomako lweta. Hii ni ufunuo wangu. Praise God. Ni ukweli wahawo gimomiyo nomako lwetwa, lakini hadi hiyo miaka yote hujajua. Acha tu nikuulize, hiyo miaka yote tangu uokoke hujajua kwa nini Mungu alikushika mkono? That is a challenge I am posing back to you. Amen. Muma to nitie kendo bro himizawa. To chopo kamoro mipenjori ni adier wahawe e gimomiyo nomako lwetwa. Nyaka sani pok ing'eyo gimomiyo nomako lweti. Bwana Yesu asifiwe. Reclaiming your identity. Niligundua watu wanateseka kwa sababu hawajaelewa kwa nini aliokoka, kwa nini Mungu amemshika mkono. Praise God. Unajua hata hizi kanisa watu wanatembea, unatembea, kanisa ni mingi. In fact, I think Kenya ndio iko na highest population of churches, the highest. Praise God. But let me tell you, katika hiyo highest there is a higher population wenye hawajijui. En odhi adhiya kacha cha ni ji dhiga oyudore e country ma people are Christians. Amepatikana kwa nyumba yenye baba ni Mkristo. Haijalishi alikuwa mroho, alikuwa mlejo, ni Mkristo. So hata jui kuwa Christian ni nini. Amen.
Amen.
Na pia akakua mzazi pia hakuwahi mwambia maana ya hii kitu. Gin gidhi adhiya. Ji dongo adonga, donge useyudoru e piny, wadongi wadhiyo. Praise God. No, that is not us. Sio sisi ambao tunakuja kwa nyumba ya Bwana. Amen. Today is Tuesday. Nafaa kuwa uko kwa kazi, uko kwa biashara. Si ni ukweli?
Yes.
Inafaa uko mahali unafanya kitu ya maana yenye inaingiza pesa bwana. Kitu inaingiza pesa. Na kama ingizi pesa inakupea roho, inakupea utulivu wa moyo. You are being entertained, you are okay. Amen. But why are we here?
Kwa nini niko hapa wakati sijielewi? Amen. Janet, kwa nini uko hapa? Nikikuangalia vizuri huku nyuma, mkutano wa huku unakuja, si ni ukweli? But why now? There is something you have identified. Kuna kitu imefanyika kwa maisha yako. Praise God. Si ati au kulikuwa na kazi unaenda. Wacha nikuambie, kwa watu wanaenda kazi, lakini katika hiyo kazi kuna wale wanapata nafasi wanaingia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I have seen people na nimeona ministries hapa nje kubwa kubwa sana wanatengeneza convention yenye inaanza Monday to Friday, the whole week. Na let me tell you, watu wanajaa hapo ndani hivi, watu wanajaa, na ni mtu very busy man, a very busy man ambaye kama ni vyema angekaa chini kwa kampuni yake aiangalie vile inaendelea vizuri. But let me tell you, it's a convention starting on Monday to maybe up to Sunday, and that person is available full time. Bwana Yesu asifiwe. Au ni huyo ni mtu anajielewa na anajua anataka nini. Kile kinaweza fanya mkutano itwe kama hii na watu wakuje wawili watatu, mtu hajaelewa. There is something mtu hajajua. There is an identity somebody has not identified. Praise God. Petero ameandika hapo akisema ya kwamba you are a royal priesthood, you are a chosen generation. Do you know somebody who is royal? Do you know somebody who is chosen? Anaambia Yeremia, nilikujua hata kabla uzaliwe, nilikujua, nilikufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikujua. Na hiyo jambo ikafanya Yeremia katika kazi yake yote ambayo amefanya ya unabii, the man knew himself. Alikuwa akitumwa mahali anaenda makata en ja Babylon matije tek machal nade, ong'e maber ni an Nyasaye oseyiera, atafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ataifanya. Judith ataifanya. Why are women and men giving up on their children? Why? Because they have not identified. Kwa nini huyu mtoto amezaliwa? Huyu mtoto ni nani? E, onego nyuol nyathi ti Nyasaye osekoni ni nyathini en ng'a. Ok idhi adhiya ni an gi Baraka, an gi Jane. Donguru wadhi uru. Yesu nitie biro konyou mbele. No. I am here to make sure that I train them to the ways of God and to the way enye Mungu anataka and to the will and purpose as to why that person was born. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Musa wakati alizaliwa, alizaliwa wakati mgumu sana, wakati watu walikuwa wanauawa.
Sana.
Amen. Vijana wadogo kama yeye walikuwa wanauawa. As long as umezaliwa kijana, kill. Amri ilitoka, amri ilitoka ya kwamba kila mtu afanye nini? Kila kijana mzaliwa mvulana lazima afanye nini? Auawe. Lakini huyu mama ananibariki, anazaa mtoto na ameelewa na akajua ile enzi amezaa mtoto, na Roho Mtakatifu akamwelezea kazi yenye Musa atafanya. And then because that person, that woman identified kwa nini alizaa huyo mtoto, Mungu anampatia njia ya vile huyu mtoto atakuwa. Amen. Na kama unataka kujua ni Mungu, anampeleka pale katika mto and still she is the same person ambaye anaenda kunasi huyo mtoto. Inamaanisha Mungu hajamtupa, kuna kazi ambayo Mungu amemtengenezea. And this woman knew. Funuo inaniambia huyu mama alielewa kwa nini Musa alizaliwa. Praise God. Kazi yake ilikuja kuonekana miaka mingi zijazo, I think 30 years plus. Lakini hata hivyo, kwa sababu huyu mama alijua na akaelewa kazi, Roho Mtakatifu ilimpatia njia ya vile huyo mtoto atakuwa.
Amen. Na Musa akakuwa vizuri katika nyumba ya mfalme. And the woman made sure, akamwambia sikia na usikie vizuri, wewe si Mmisri, tafadhali jua hiyo, wewe si Mmisri, wewe ni Mwisraeli, wewe ni Mwibrania. Praise God. Alihakikisha ya kwamba identity ijapotea. Koro en kod nyathi ka gi ka to paro ne onyise ni winjo. Ok in jaka. Ok in jaka. I'm trying to imagine if her mother angemwambia, angemuelezea ya kwamba wewe si wa hapa. Unajua angekuwa akijua, ah, mimi ni mtoto wa mfalme. I'm Egyptian. Praise God. Lakini alikuwa akijua ya kwamba mimi si wa hapa. And that means alikuwa wired, akili yake was wired to the purpose and the will of God. Amen. That is why ilifika mahali wakati aliona Mwisraeli anawekwa chini, ilibidi atoe panga yake bwana. Ilibidi. He's trying to defend his identity. Anajijua, anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ili mlokole atembee na apate ushindi kwa mkono wake, oyud loch e lwete, nyaka ong'e ni en ng'a. Nyaka ong'e ni en ng'a. To nyaka ong'e ni tije en ang'o e od Nyasaye. Kazi yake ni nini katika nyumba ya Bwana. Ok wabi abiya pong'o kom. Lilia. Umezaa watoto wazuri, kazi yako si tu kuwaleta hapa na wakae waangalie. Iting'e tikele tinyise ni ne sami go drum set no adwaga ni ing'e ni en kama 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 Nyasaye migone drum set no anaweza kukufanyia hii na hii na hii. Tusiwaache tu, tusiwaache tu. Praise God. Hiyo jambo ilifanya, kuna siku nilikaa na watoto wangu Shalin, Jen na Baraka. Unajua ni wadogo, lakini watoto nasikia wanasikiza. Nikawauliza, kwa nini mna dance? Kwa nini mna dancing Sunday school? Why? Nikawaambia kila mtu aniambie jibu. To my surprise, mama, si tuna dance tu, si tuna dance tu. Eh? Eh? So waendange tu wakijua hao wana dance tu. No, haifai kuwa hivyo. Kwa nini unasemanga memory verse? Si kama ni vizuri tuende tu church tukae na tusikie neno tuende. Kwa nini? Praise God. Na nikarudi kwangu nikawaambia, mnajua kwa nini naimbanga? Na nikawaambia naimbanga kwa sababu Mungu amefanya hii na hii. Naimbanga kwa sababu Mungu anataka ikue hivyo. Naimbanga kwa sababu kesho sijui itakuwa aje, huyu Mungu ndiye atakuja kunisimamisha. So they start getting the reason as to why. They identify themselves. Why are they doing so? Na nikawaambia leo mnasoma, unataka kusoma hadi wapi? Nasikia Jena anakuambia mimi nataka nisome hadi university. Mama, si unajua nataka kuwa engineer. So tell me that engineer, yes, I'm identified. But what if the parent does not identify to that? Lazima pia mzazi akuwe na yeye hapa na hapa, unamwelezea uko unafanya hii, hii itakusaidia hivi, unafanya hii, hii itakusaidia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo tutakuwa na kanisa na watoto na familia ambazo zinatambua Mungu. Kwa nini mtu akuwe tu ni nyumba ambayo ni nyumba ya Kikristo, lakini mtoto anakuwa mkubwa anakuwa Muislamu? Mtoto anakuwa mkubwa Muislamu ama akuwe pagan. Praise God. Ama akuwe Buddhist. Kama mwingine niliona alikuwa na nini machachari. Sijui kama mnajua yule mtoto mdogo alikuwa na nini machachari. Kwa wale mlikuwa mnaona kitambo. Kuna mwingine?
Mwenye alikuwa kwa Royal House.
Yes.
Yule alikuwa
Kuna mtoto kuna nini ilikuwa Citizen TV inaitwa Machachari, ilikuwa saa 1. Kuna mtoto hapa alikuwa na act mdogo sana. Huyo mtoto leo ukimwangalia kwa media unasikia kulia machozi. Amegeuka, amegeuka, amekuwa msichana.
Anatembea na vipini kwa mapua, kwa masikio. A very handsome boy. Jachien oloka loka kama. Praise God.
Amen.
Ati sahii aliingia TikTok juzi, sahii unaona na TikTok. Sijui kama unajua Buddhist. Buddhist ni hawa Hindus wenye sijui wanaabudu nini inaitwa aje? Is it the moon?
Wanaabudu chochote.
Sielewi ile kitu, sielewi kabisa, lakini nikiangalia yule mtoto I'm trying to ask myself, was this boy identified? Huyu mtoto je, alipewa identity yake kweli? Because leo hayuko Kenya, Mungu alimfanyia akaenda US. Koro US kuchocho emorome gi gik moko. Olokore nyako. To jaber sana. Koketo makeup unajua ni msichana real. Kuna jina tu itakuja. Sikuwe na wasiwasi. Almasi.
Almasi.
Praise God. Jolweny, naangalia hivi vitu na najiambia ya kwamba if I am a royal priesthood and I'm a chosen generation, why is it that it is just me and not even my children? Kwa nini nisonge tu alafu mtoto aniache? Gimomiyo Waislamu ok nyal weyo gino. Si rahisi ubadilishe Muislamu. Muislamu ili abadilike ni Mungu mwenyewe amekuja akamuongelesha, sio wewe. Ni Mungu mwenyewe ameshuka. That man has had an encounter with God face to face. Muislamu. Waislamu unaona hao venye wako wadogo hivi, wanatokanga shule wako na kitu inaitwa madrasa, wanaenda wanaingia hapo ndani hapo ana omera ifite gimoro amora ifite gimoro amora minyalo fit ng'ato na ni kiboko ndio ashike. Na si rahisi kupata msichana ambaye ni Muislamu amepata mimba. It's not easy. It's not easy. Ni hawa wetu hawa tu ndio wanatushinda. Gidwa ringo koni gi koni gi koni. Omera gipango wa, wanajua kutupanga. Na kitambo realize amekaa na wewe hapo, tumbo iko huku. Why? Ama ameshatoa amekuja oywe dhoge maler. In fact yeye yuko hapo. Praise God. Reclaiming your identity. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, lazima, lazima. Na ili hii kitu iende kwa mtoto lazima ianze na wewe.
Thank you.
Ini manya king'eri mondi. Lazima ujitambue. Judith, lazima ujue Mungu anataka nini, nifanye nini katika nyumba ya Bwana. Who am I? Praise God. Wakati nitajijua na kujitambua, sitakuwa na vita na pastor, sitakuwa na vita na askofu, hakuna vita. Sitakuwa na vita na aliye kando yangu. Why? Bishop siku moja akauliza, mi nimekaa hapa na wewe umekaa hapa, tunavurutania nini? Aliuliza na mi nilimsikia ndani sana. Why? Wewe umetoka Ugenya, mi nimetoka tunavuratia wapi? Ni kutojijua, kutojielewa, kuelewa unatoka wapi. Kuna watu tumetoka kwa boma zingine, ojolwa boma hey, miere oting'ore, maboma zimebebana. Wengine tunaishi na waganga wako bado wako hai, lakini ni waganga. Praise God. Lakini kwa sababu umekataa kujijua, unaenda tu unaenda tu unaenda tu, lweny dhi loyi mbele kama tek. Reclaiming your identity. You are somebody who is chosen. Na wakati umechaguliwa, umechaguliwa ndio ili yule mganga ako nyumbani eh? Ong'e ni nitie Nyasaye. Praise God. Yule mzee ama yule baba yako ama mama yako ambaye yuko pale, inafaa wajue kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu zako ambao leo hii omera gitemo gi maisha lakini imekataa, anajaribu lakini anagonga mwamba. To in you are here ili wajue ya kwamba nitie Nyasaye ma ng'ato koyudo to maisha haiwezi gonga mwamba.
Kuna Mungu ambaye anaweza simama na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na hiyo jambo ndio ilisaidia hata Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaingia kwa nyumba ya mfalme, lakini washajua ya kwamba sisi ni wana wa Ibrania. Ging'eyo kendo wamekuja kwa nchi ya ugenini to ging'eyo maber ni ka to wadonje to jogi to lamo nyiseche. Ah, watu wanaabudu mamiungu. Amen. Wanajua na wakaelewa, waka make sure wameelewa mfalme wao, kile anapenda na kile hapendi, walihakikisha wamemwelewa. Amen. Wakati ilifika ni kama inataka the identity wants to be kubadilishwa, the tables want to turn around. Walisimama imara wakasema no, wan wang'e Nyasaye achiel kende ma Nyasach Israel mwalamone, mwakulorene. Praise God. Na kwa sababu ni kitu iliingia ndani yao, hawaka hata hawakuwa na uoga ya kuambia mfalme venye watu wanamwogopa, "Your Majesty, live long, may you live long, we love you so much, but you see, hii kitu umeweka naye hatuwezi, hii sio yetu." Praise God. Je, inaweza tufikia hapo? Je, inaweza tufikia hapo? Awen. Mahali tunafika, mahali tunafika tunaambia mtu miwacho ni ber, ni mzuri, kuna wale wanaweza fuata, lakini kulingana na mimi naona siwezi. Ok anyal. Donge ng'ama ochung' identity kukosa kujua ndo inavunja hadi church, si inavunja, inapasua vizuri. Mtu haelewi baba yake, haelewi mama yake, haelewi yeye ni nani kwa hiyo nyumba. Alafu mtu tu anatokea from nowhere na kucorrupt akili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa ndani tu, I'm sorry to say so, kuwa na mtumishi wa Mungu mzuri sana, na nikapata nafasi ya kumsongea karibu sana akiwa hapa ndani. Omero ware ware matek, anasifu na nguvu. Praise God, na nguvu sana, lakini akitoka nje anajua waganga jolamo manie konde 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 gi te ong'eyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutojijua, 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 wapendwa, gini oselalo ji mang'eny. Ing'eni unaweza kuja church kama hii minyis Nyasaye ni yes, nimekuja, nimepata askofu hapa, nimepata pasta hapa. Saa zingine mimi ni mgeni. Praise God. Work hard, work hard, ujue ni Mungu gani huyo wanatumikia. Work hard, work hard and identify that God. After identifying that God, don't leave that God. Hautapotea. Hata mtu akuje namna gani, huwezi potea. Bwana Yesu asifiwe. Najiangalianga anasema Mungu, kama ni kupotea ukweli, dina lal chien ok sani, sio saa hii. Hata we vile nakuona sio saa hii. Sio saa hii. Kuna kitu Mungu, huyo Mungu amekutendea, si ni ukweli?
Yes.
Kuna ushuhuda unaweza simama nayo na useme ya kwamba enyewe huyu Mungu wakati nilikuwa hivi na hivi, kuna alinikujia. Praise God. Kuna ushuhuda kila mtu, kila mmoja wetu hapa tuko nayo. Each one of us we have it. You have it. But you see, after identifying that God ambaye anaabudiwa katika hiyo madhabahu na ukajua huyo Mungu anaweza fanya nini, anaweza fika wapi na mtu. Praise God. Hata mtu akuje na nini, hata mtu akuje na convince na kitu gani, hata akuonyeshe kibunda ya pesa, akwambie fanyeni hivi. Unajua watu kuna venye iko iko, we chukua hii pesa twende hivi, hautachukua. Those three men never bowed. They told mfalme uishi milele.
Uishi milele. Yesu asifiwe. Gino nochuno Mordekai odhi oparo ne Esther. Seni Esther, sikia, najua umeingia kwa mfalme and you are the queen. Tena wewe ndio unasemwa. You are the talk of the town now. Praise God. Lakini usisahau kuna kitu imefanya Mungu akakuweka hapo ndani. Amen. Na kuna jambo uchungu ambaye amemwambia ni wakati hautafanya, kama hautaifanya wewe na nyumba yako you shall perish. Lakini Mungu atatokea wana wa Yahudi na njia ingine. Praise God. Ilimbidi amkumbushe. I am very sure Esther alijua, lakini kwa sababu ya hali ya maisha alipitia mazito na magumu mera kinya yudo gik mabeyo ing'eni wiyi wi akili hupotea, kusahau iko na usiwahi dhani ati hautawahi sahau. My friend, kama Mungu anaweza kubadilishia maisha saa hii Bishop, lazima Mungu atatuma mtu, lazima atatuma kwako akukumbushe. Praise God. Hata kama hautakuwa umesahau saa hiyo, lakini huyo mtu atakuwa tu na wewe hapo, we usisahau, we usisahau, we usisahau, kwa sababu Mungu anajua that is the weakness of a man, kusahau na kujua ametoka wapi, kujua anaenda wapi, kujua ni kwa sababu gani ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Venye tuko hapa wote sisi ni wana bond servant, but you will not stay here forever. So you better know why you are here now, na ufanye hiyo kazi na uifanye sana, ndio kesho kama huko hiyo jambo itakusimamisha. Praise God. Now I'm talking about reclaiming your identity, kujijua na kujitambua. Ilibidi Esther akumbushwe ya kwamba we uko hapo, lakini juanga kuna God has sent you there for such a time like this. Si imeandikwa such a time like this. Na Joshua siku moja anaambia Caleb, sikia Caleb, unajua sehemu yangu utanipea. Unajua kama ni mtu ajijui angeambia Caleb, ah, sawa, nimechoka kung'ang'ana, chukua, chukua tu yote. Lakini anamwambia we sikia, utanipea sehemu yangu, hautachukua yote. Lweny ni wachako kodi. Lakini kwa sababu alijitambua akasema, vile unaniona, ile nguvu yenye nilikuwa nayo huko huko ndio iko saa hii. Praise God. Kwa hivyo sehemu yangu utanipea. Si unajua kutojijua ndo inaweza fanya mwanamke ama mwanaume aache vita ikae kwake na atosheke ndani ya vita. Kendo rome lweny wacho ni Yesu biro biro. My friend, Yesu anakuangalia, anakuangalia vizuri, na ile siku utachoka na hiyo hali ndio yeye pia anachoka nayo. Praise God. A royal priesthood, a chosen generation. Anakaa ndani ya vita ya ndoa kwa miaka na miaka na miaka, unaendelea tu nayo na umekaa unaona everything is well. Judith, unaweza kataa because of identity. You are somebody who is chosen. Amen. Hata 10 inasema aje? Hebu soma 10, 10 hapo chini. Kuna kitu inanibariki hapo 10.
10 inasema kwa Kiswahili.
Yeah.
Nyinyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Amen.
Yes.
Ati kuwa taifa tukuru sani ushawekwa.
Eh, Oganda. Taifa.
Hebu soma in English.
10 says, at one time you were not God's people, but now you are his people. At one time you did not know God's mercy, but now you have received God's mercy.
Praise God. Amen. At one time. That is not today. At one time hamukuwa mnafahamu Mungu, lakini sasa mmemwelewa. Mtu ambaye ameelewa Mungu anaonekana vile anawaza, Anaonekana vile anatembea, anaonekana na tabia zake, anaonekana na kila kitu ambaye anafanya, anaonekana ni mtu ambaye amejijua. At one time you did not identify yourselves with God, but now Mungu anawajua na anawatambua. Kendo sani un oganda maduong' mar Nyasaye. Praise God. Oganda maduong' mar Nyasaye ma Nyasaye ong'eyo. Dwa bet e lweny higni gi higni, omera inyalo tamori. Ni kukosa tu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Judith unaweza kataa. Moses, kuna kitu unaweza kataa kwa maisha yako. Kuna kitu unaweza kataa because you identify yourself with God. You identify yourself with the name of God. Praise God. Ati huo wakati hamukuwa na neema, lakini leo neema imetukujia. We are walking under the mercies of God. The favors of God are full everywhere. But because you do not identify yourself, haujijui, haujielewi, bado unatembea katika shida, unatembea katika vita. Praise God. Mtu ambaye hajielewi ndiye anaweza wekwa kwa kazi ingine, unaweza wekwa kwa kazi ingine mpaka ujiulize, ah, ni mimi kweli? Kazi ya utumwa. Bishop, mahali ni afanya kazi, kuna pastor. Tena ikifika Mondays na Fridays tunakuanga na meeting. Na ikifika Monday anahubiri. Kendo yalo wach maber. Lakini wakati anahubiri unaona wanaume kwa wanawake wana scroll simu. Arango gi tacho ni onge wach, wenge upoko yawre. Lakini umpate masaa ya kazi, anapandisha simiti kuanzia ground akienda ninth. Na ukisikia venye anaongeleshwa na fundi mwenye amewekwa chini yake, unajiuliza, hey, ya wasiheshimu tu hata ile pasta yawa. But let me tell you, it can never happen. As long as umekosa kujijua, the devil will take you there na atahakikisha ameiharibu. Utadharauliwa, utatamani hata upewe hata jina mzuri ng'oo, hautaona. I have seen it with my own eyes. Praise God. Naangalia huyo mtumishi na nasema, jalweny, in pastor. Jakwath malich, dhi ting'o simiti. Sunday udwa nobi mondo oyal injili matek. Kendo joma nie bwoye lazima wabarikiwe. Identity. Unless you identify yourself with God, shetani atakuweka kona ingine. Hutawahi jielewa. Praise God. The Bible says that he comes to steal, kill and destroy. Praise God. Atahakikisha. He will make sure destroys you. Hata kama utakufa kimwili, kiroho, you will be dead. Ukiangalia huyo mtumishi yenyewe amebeba simiti, ingine rango ikata lunch time. Alafu sijui nini inafanyikanga pale. Inafika hadi lunch masaa yenye watu hata na wanafaa wapumzike. Umuoni akipumzika, hata umuoni wakikula lunch. Obadhara abadhi kindi. Kata gimo chamuge hakuna. Simiti tu ting'o apiny. Nikajiambia siku moja nitamnunulia ko lunch. Obadhara abadha onge otamore. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni yeye, lakini nakuongelesha wewe kutojijua. Ibro chopo kamoro. Wacha tu niseme hii. Mungu aliniweka nikafanya kazi ya nyumba kwa muda. Praise God. But I want to say this. Ile kazi sio kazi mbaya. Kazi mzuri sana. Mama yangu Beatrice anaifanya. Lakini katika ile hali anaifanya ni tofauti na mama ambaye anaamka asubuhi anaenda Isili.
Yes.
Anaenda Isili. Na ujue ametoka pengine Dandora.
Huyu mama ametoka Dandora mguu. Wacha tuseme phase 5. Ametoka mguu. Odhi Eastleigh. Anafika, anaingizwa, afanye anaosha, ukiangalia nguo zenye zinaoshwa. Alafu akimaliza anapewa 150. 150. Na wengine they end up hawajapewa, anapewa chakula zenye wamekula wakabakisha. Hiyo ndio nini yake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zinafanyika. Tena usikuje hapa ndani neema ikufunike ukasahau kuna vitu zinafanyika hapa nje. Things are happening out here. Very crazy. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nifanye kazi mahali and I'm glad kwa wale nilifanya nao kazi nikaachia mtumishi wa Mungu anaendeleza vizuri sana. Praise God. Pale unaingia unaosha na washing machine. Hautainama, si ni ukweli baba? Hauinami. And at the end of the day you get your money. Almost 1500 or 1000. Na haujafua, ni mashini imefua. Ukaanika tu vizuri, we ukapanga nyumba. Na ni mtu bado anaweza kuelewa na kuambia kwamba leo usikii poa, ni sawa, si utakuja the next day. Such people. That is why when I say ni kazi mzuri, ni mzuri ukipata the right person, na kama the favor of God is upon you, because otherwise utapata wale wenye watakufanya ile kitu. Kazi ya utumwa na kutojijua pia ndio imefanya wengine wametembea wakienda hiyo Eastleigh, lakini wakifika mahali badala ya kufanya ile kazi imewapeleka, wanapelekwa kuosha maiti. At gunpoint. But you see at gunpoint with 500 shillings, niambie hiyo pesa inakusaidia wapi? Hiyo pesa ikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hata kazi yenye nafanya, niliangalia ile kazi nikasema, shetani, najua unataka kunipanga lakini mimi hautanipanga. I know myself. Sasa wataki kuandika watu wa mkono. Koro ine fundi ufanye kazi na bado uendee material chini upandishe. Nilisema no, that is not me. I am a professional. I know my work. I know my job. Siwezi fanyishwa hii kazi. Mark you, wengine walikuwa wanafanya vizuri. Na mimi nishikishatoa excuse yangu na nikatulia kwa sababu najielewa na najua. Ng'ato tiyo kodi akishajua wewe ni wa kuitikanga tu. Mutafanya. At the end of the day analipwa na mimi nalipwa pesa the same. Hey, koro hapa ni kujijua ndio ikutoe nje. Wanataka walete material saa 11 masaa yenye kazi inafunga. Koro ni kuting material. Na mimi nakumbuka Wednesday inafaa kuenda mkutano. Namwambia haiwezi. Kama tunafanya hii leo haiwezekani. Mwenye anaweza sawa, mimi siwezi. I'm sorry I can't. Tena atakuacha vizuri uende, lakini wengine watabaki na wabebe. Kutojijua na kutojielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati haukuwa unatambulika katika jina la Mungu, haukuwa taifa ya Mungu, but now that you've known and you've identified yourself with the name of God, kuna vitu unakataa bwana. Kuna vitu unakataa hata kwako tu binafsi, kwa nyumba yako tu. Nitie chiemo makoro ok inyal yie ni chame. Kuna chakula huwezi kubali tu kukula. Amen.
Amen.
Yeah, bwana. Mimi watoto wangu walikataa. Wiu gomena ne gidagi. Kendo katedo tachamo kenda. Walikataa, walikataa wote. Praise God.
Amen.
Hawataki. Let me tell you, if you will not identify yourself with God, you see these children wenye wanasikianga neno hapa, my friend, they are far ahead of you. Hawa hawataki hizo vitu, hawataki. I am sorry, hawataki. Na wamejua, hawa watoto wanaelewa, wanajua vizuri tunafaa tukukula hii na hii na hii vizuri. Ukileta the opposite, haki utakula hiyo kitu peke yako.
Identify yourself with God. When you identify yourself, nitie kaka irwakori be ya, nitie lewni ma koro ok iyie irwaki.
Erokamano. Ready made.
Somebody who has identified herself with God. Praise God. Sasa unajitambua, unajielewa, unajua vile unaenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kikoso ng'eri to kawuondi ibiro yudo ki iriwri ariwa 5 5 10 10 kendo idich iyiero tena uko serious.
Kar jambi kae.
Kendo igar e iye ma be kik ng'ato dhiri. Mtu hata sijaribu kukusukuma, unachagua 5 na 10. Yes. Si unaona wanajua hii vitu, si unaona?
Hapa kocha.
Praise God. Hizi vitu zinafanyika na zinafanyika tu kwa wale ambao hawaelewi na hawajui. Praise God. Siku moja nikapita mahali nimepata mama anauza nyanya ya ukiamua ni biashara, si ikuwe tu ni biashara mzuri. Surely ukiamua ni biashara, si ikuwe tu biashara mzuri. Koro tang' idhi kwanyo nyanya kibonde kabonde tiketo na kanyo ni siling siling. Alafu wewe pia unaenda kuchagua.
Bob Bob.
Tell me
Bob hata
ni saa ngapi? Na hiyo 100 itakusaidia aje saa hii?
Bob hata
Ziko na hujaona kwa ndizi, ameenda kaokota ndizi, alafu anakuja na kuwekea 35, alafu wewe pia unaenda kununua. Jalweny wadwa. Ama anasema uongo? Dong uneno gigi identity. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Ikase akasa omera imbi dhi nyiewo adek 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 5. Praise God. Alafu kitu inakwambia wacha ninunue hii ya 35 ni save niende kutumikia Mungu. I am sorry, hautakuja hapa kutumika. You see that mentality ndio utakuja nayo kwa nyumba ya Mungu. The way you treat yourself is the way you will treat God. Amen. Whatever you can offer to yourself, that is what you will offer to God. If you are offering yourself 35, aki matoleo ya Thursday itafika, pastor utazifungua ushangae na hii ni gani? Sasa jueni mtumishi utasema ah, ma wakao ma kikidhika bishop. Hey, anachukuanga ndio huyu anachukuanga baba, huwezi ona hizo, huwezi ona hizo, hizo zinafunikwa huko. Hey, standard. Praise God. Ah, hizo zisiende huko. Koro ini iyiero nigi koni. Yani wewe ukienda kununua surely ni na jalweny. Najua tunateseka sana kwa hizi nyumba zetu, lakini when it comes to God, set a new standard bwana. Identify yourself with this God. Once you were just people, but now wewe ni taifa ya Mungu bwana. Taifa ya Mungu lazima ijulikane vile anatembea, vile anaongea. Amen. Sasa saa hii ukweli ukweli ukweli, saa hii nikuje tu pale kwa plot imba yudi gi mon ikaso iye kendo in emi to in emiwinjo wachni ne chair lady, chair lady. Praise God. Kuna mahali hata kama hiyo chair lady inakuja unaihepa. Nitie chair lady moko mag Satan, satanic. Bwana Yesu asifiwe. Unajua juzi niliwaambia kuna mama alihama hapo kwetu, alihamia na nilimsoma nikajua huyu ni yule mama ywagre. Unajua wale wana ever complaining ever, akiona tu kitu mbaya, dhako wadwa gimoro osetimre ka Hata kitu huko. Nilimwangalia nikamwambia, "Excuse me mama, I'm not the caretaker. Tafuta caretaker akusaidie. Sio mimi." Kwa sababu you've identified yourself na umejijua. We si mtu wa kuleta kwake takataka. Praise God. Mtu wa baby takataka dhako wadwa. Unajua wana taking advantage. And I have seen it. Giwacho ni ah, huyu ameokoka, huyu ananga maneno. Koro kuna zile zinakuja na si ya Mungu, kuna ya shetani. Unajua tu ah, hii nayo hapana. No, si kwa mlango yangu. Hii si yangu. Praise God. Until you identify yourself, shetani anaweza kukupanga, anakufanya testing machine, anakuweka garage, mahali anatengeneza vitu zake na zinaingiana, ama anakutengeneza laboratory mahali anaingia anafanya test zake, test zake zinaingiana na anatoka nayo. Praise God. We are different people. Sisi ni watu tofauti sana na watu wengine. Praise God. Mtu ambaye anaacha kazi yake on a Tuesday, on a Tuesday masaa kama saa 6, bwana, ungesema jioni, saa 6 mchana. We ni mtu tofauti sana.
Thank you.
We ni mtu unafaa kutembea kama na ujasiri, ukijua ya kwamba kawuono aneno lwenyni to kibede nyima. Praise God. Kuna vitu unaweza angalia kwa maisha yako na useme ah, aseneni bia bia, lakini kile ninajua hii vita nashinda. Praise God. Na hiyo mentality ndio ilifanya mimi pia nikashinda vita zingine. Kuna vita zingine, Bishop, nilijuanga sitawahi shinda, especially yangu na mume, nilijua hii itanilemea, itanilemea, lakini kuna mentality nilivaa, nikasema mimi ni mtoto wa Lawrence. To nitie fweny moro manonenore chien ni nyithi Lawrence ok tim ang'o? Hey! Nilikuwa naomba hadi na hiyo neno, sema Mungu ulinena ukasema ng'ata ng'ata man ka nyathi ma ot hie ok lo gini ok loya hainishindi. Praise God. Hainishindi. Na hiyo mentality ya ibro lo lweny mipenjri ni to ma nakalo nang'o, inabakia ushuhuda, hata wewe mwenyewe hujui ulishinda aje. Praise God. Kile kinaweza fanya watu tuko nao wametukalia tu. Kuna mume amekukalia tu, amekukalia tu. Pasta anatuongelesha kila siku, anasema jijue kama mwanamke wa nyumba. Know who you are as the woman of the house, know who you are. Amen. Hata we kuwako na akaunti hawa M-Pesa sent to Bernard Owino, na pesa mi najua nimetuma kwa Judith. Praise God. No, surely no, that is not us. E, najua sahii tumejaribu, lakini hapa kwa account inafaa tufanye kitu. Praise God. Lilian, kuwa na kitu yenye hata leo akuletee kichwa. Unaweza kimbia pale Coop ama Equity ama KCB, kuna I&M, kuna Stanbic. Inyalo ga ringo kanyo tigole gimoro tine kaka ichako. Praise God. Usingojange tu wewe uko flat. Identity, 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 identity. That is what I'm talking about. Reclaim it back. Wacha kutembea tu. Amen. Ati wewe kuna kitu inanibo. Mwanaume anatembea na simu worth 50,000 lakini mwanamke hana hata simu. Ako na katululu yenyewe hata hakuna, imeshikwa na blada. Imeshikwa na blada. No. Unajua wakati umejijua na ukajitambua na uko na vile unapata pesa yako, yeye pia ashtukie uko na simu, kende yawe box manyien na unaifungua kwa macho yake aone. Yes. Yes. Na uchukue picha yako na uweke hapo mbele aone ni wewe, hii ni simu yako. Screen saver. Praise God. Identify yourself with God, just as he has said, because you are royal, you are chosen.
You are a nation of God.
Hey.
A nation of God hafai kutembea tu.
Ah, ah.
You are a superpower. You are a superpower. We ni kama we umeshinda Amerika bwana. We ni nini? Uko na silaha zote zenye zinaweza hitajika, uko nazo, umepewa. Amen.
Amen.
Superpower you are. You are a superpower. Nini itakushinda? Si ni kutojijua tu ndio inafanya unashindwa. Praise God.
Amen.
Hiyo tu ndio inafanya unashindwa, hakuna kitu ingine, hakuna kitu ingine. Hata wewe, ha? Hata wewe. Praise God.
Amen.
Abito, nunua tu samaki. Ni nini wewe? Nunua samaki kubwa, nunua samaki kubwa na useme hii ni yake, Na akuje na umserve. Mwambie leo Mungu amenibariki na nimeonelea mimi pia nikubariki. Kaa chini ukule. Kuna kiwango atakuweka. Praise God.
Amen.
Kuna kiwango atakuweka. Kile kinaweza fanya mwanaume akudharau, igochone kata sama ok onego igochne. En simu kata sama ok onego igoye simu. Hata kitu ungefaa kupiga simu. Praise God. Hapo unajua nimeingia mahali. Unajua mimi kuna kitu nilikataa. Ati watoto wametoka shule, escort onge. Escort kwani pesa di? Escort pesa di? Koro kadwa manyo Zack malich, halo. To kiwinjo background en kamodich. Koro kikase ni ero orna escort. Surely we. Ero orna escort. Ukweli wangu wa kulangi si wa kukula nje kwa sababu ya ulcers. Chakula za nje zimemkataa. Either atoke kwa nyumba amekula na koko chiemo ng'ang'e nobiro kanyo gi kech koro los gima inya loso. To ng'ama nigi kech koro kidwa nyise ni ero kel pesa no wa. Ya donge si anafaa apate kama ulishatengeneza kitu. Praise God.
Amen.
Ni kiwango, identify yourself with God. And when you identify yourself with God, Mungu anainua your standard. Inakuwa tofauti. Praise God.
Amen.
As long as ume identify yourself with God, umejua vile unakuja mbele ya Mungu kama vile tumekuja saa hii. Amen.
Amen.
Ating'o sadaka na moro matin achiwo ne Nyasaye. Nyasaye no tang' tuoni escort mimiyo nyithindo godhiambo. Dong' mana ka in emidagi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kitu inakudanganya ati wacha ni save. Wacha ni save, hii ina save. Jolweny gini natemo notamore. Me, the more I give, the more God gives back. Nikikalia ati na save. Kaka pesa ni dhiri umeleta, mimi hata sijuangi, sijui venye itaisha. Praise God. Tumekuwa stingy hadi kwa watoto tumezaa. Unakuwa stingy hadi kwa mtoto umezaa. Kwako tu. Kwako tu. Amen.
Amen.
Ati hii nyama siwezi nunua, wacha nikule tu hii sukuma alafu nichukue avocado ingine pale ambao. Sasa hiyo unajua umekula ichiemo. Eh? Sukuma na kao? We. Avocado be idhi nyiewo en 20 bob to mera ikaso Masai. Juu ni Masai ndio wanauzanga kwa hizi mastall wengi. Kasema ah, hii imebondeka si uniwachie na 10.
Kata ni
Hey, praise God. We, hebu jijue wewe. We si mtu hivi hivi shwali. Ya kuenda tu kwa soko unachagua tu bondeka. Nimekubali una save. Please identify yourself with God. Whenever you identify yourself with God, huyo Mungu atakupatia the best. God will give you the best. The best. Na katika hali yako, God will make sure that you are satisfied. Amen.
Amen.
Tusitembee na njaa. Tunatembeanga tu tunatamani hicho gombo, gombo, natamani tu.
Unatamani tu. Amen. Identity vile Biblia imesema, you are chosen, you are royal, you are a nation, you are peculiar. And therefore treat yourself as one. You are holy. Treat yourself as one. Koro in holy, tidhi kawo gik ma unholy, ichamo. Kwani Cain na Abel nini ilifanyika? Si Cain alichukua bondeka anapelekea Mungu. Praise God. Mungu alijua he is a holy man. You cannot give him vitu zenye si holy. Na wewe pia umekazana, lazima itakuwa sawa. No, hakuna kitu itakuwa sawa. Make it well. Praise God. Make it well. Iweke ikuwe sawa. Iweke ikuwe sawa. Tembea na imani iliyo kuu. Tembea na ushindi iliyo kuu. Praise God. Na huyu Mungu ambaye tunamtumikia, nilikuwa nataka tu tuhimizane. Huyu Mungu ambaye tunamtumikia, that this man will never leave us. When you set your standard, God ataingia kwa hiyo standard. Praise God. Ukiweka standard yako, I promise you, huyo Mungu ataingia kwa hiyo standard. Hatawahi kukuacha. Kile kinaweza fanya mtu aseme leo wacha nisimamie hata nifanye venye huyu mtumishi alifanya. Aliset standard na Mungu akaingia hapo. Si angeamua tu na aseme mimi nataka tu nifanye hii pande tu. Ama angesema mimi siwezani na hiyo, wacha nifanye hii ingine, ile yenye pesa yake ni kidogo. Praise God. Hebu tujaribu Mungu. Ne wadwa ni watem Nyasaye. Watem Nyasaye. Praise God. Watem Nyasaye. Tujaribu Mungu. Tujaribu Mungu. Unajua juzi tulimalizana na, ilikuwa juzi, si ndio? Tulimalizana na Naivas. Si ni ukweli? Sasa unajua hapo Naivas pia, hapo pia lazima uta set standard. Ni kutojijua ndio itafanya ubebe quarter, ikaso quarter the whole month, ikaso quarter. Ikase, ikase. Ibiro. Unakuja. Let me tell you, watumishi wa Mungu hawatakataa. But one thing I know, Mungu akiwa juu mbinguni anaona na anakataa hiyo kitu. Anakataa kwa sababu anakujua na anakuelewa vizuri. Praise God. Anakujua na anakuelewa. Moses, sasa wewe venye ninakuona mtumishi wa Mungu, iting'o sabun matin cha jalweny wadwa. Ibiro one month, mano mani miyo Nyasaye the whole month. Do. Nimeongea hivyo juu ni ndugu yangu. Wewe usijaribu. Praise God. Set the pace. Set the pace. Janet, kendo pace nadwa ni mede malo matin. Sio mahali iko. Najua, unajua hali yako enyewe, tunapitia hali zingine enyewe kueleza inaweza kuwa ngumu, si ni ukweli? Na ni aibu. But you see, aibu ni wewe ndio umeileta. Ni wewe ndio umeiweka. Wewe ndio umeikataa. Ukasema hii ni yangu. Mamara, anakeloga na moga riyo full stop. Teme Nyasaye gi bel kine koko bimiyi. Tema tema go koko bimiyi. Beatrice Agutu, nataka tujaribu Mungu kiwango ingine. Ing'e ni wachandore kendo waladhore piny ka nikech wadagi temo Nyasaye. Tumekataa kujaribu Mungu. Because we have refused to identify ourselves with God. God is holy. God is mighty. And therefore his things are holy and are mighty. Gik madongo, ne, gik madongo malich ma dhano korango to wacho hum nono. Wanashangaa, eh, mae Nyasachwa. Praise God. Amen. Praise God. Nataka tujaribu Mungu wetu. Reclaiming your identity back. Reclaim it back. Kama kuna kitu ulikuwa unaona ni kama imerudi chini kidogo, reclaim it back. Amua tu, amua tu, ne, amua, amua, amua by force by fire. Gini atime, makata jachien oyie odagi, akubali akataa hii kitu natenda. Naifanya. Praise God. Amen. Na Mungu ataingia. Nakumbuka kuna wakati mam nilijitoa kununua amp. I was zero. Bishop, Ulisimama kwa madhabahu, nakumbuka vizuri, haijaitoka kwa akili yangu. Nakumbuka. Na ukasimama ukauliza, ampa kuna hapa, nani atachukua? Ukasema sijui ulikuwa unataka watu wawili, sijui watatu. Millicent, here I am. I was zero flat. Lakini that day I took a step of faith. Na hiyo siku nilijaribu Mungu, nikajua Mungu, kile umeingililia hapo ndiyo anaingia. Praise God. Amen. Nilimaliza nikaenda kwa pastor nikamwambia, mama, hii pesa nishajitoa na hakuna. Lakini naomba Mungu anisaidie. Nikamwambia niombee. Naenda kwa Anji. Huyo ni boss wake saa hii. Ambi ilikuwa 30,000. 30K. Saa hiyo mimi nafanya kazi ya nyumba, Bishop. Kazi ya nyumba. Kayudo pesa mang'eny ahinya end month en 7,000. Mana ayudo, in fact mana tiyo matek 7,000. Praise God. Amen. Na wakati niliingilia hiyo jambo nikamwambia pastor niombee tu. Ukweli wakati nilienda kwa yule mama nilipata kibali mbele zake. Nilimwambia please, kuna mahali nimekwama, niko na mgonjwa. Ilibidi nidanganye because I want to serve God. I'm trying to set a standard for God here. Praise God. Amen. I'm trying to set a standard. Nikamwambia ni noma, please nisaidie tu. Alinipea. Alinipea. Na, mam, si nilikuletea pesa. I paid that money for months. I think it was like a whole year. Just paying that back that money. But standard yangu nisha set na Mungu. Kile Mungu alitaka kufanya ashafanya. Haijalishi nini imefanyika hapo next. Praise God. Hebu tujaribu Mungu wapendwa. Kuna mahali nataka tufike. Leo ni Tuesday. Thursday tunakuja hapa. Nataka kuiona. We are reclaiming our identity back. Wan ok wan joma ladhore. No. Ok wan joma chandore. No. Lilian, sio sisi, sio sisi. No. Wan ye joka ruoth, wan ye weg mwandu. Amen. Amen. And until you understand that, hali yako itakwama tu pale pale, hautatoka. Hautatoka. Until you understand that. Amen. Amen. Until you understand that. Kuna andiko nataka tusome. Isaiah 60:22 inasema aje? 60:22. 60:22. Isaiah.
Inasema Isaiah 60 verse 22, aliye mdogo zaidi atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari.
Yes. Hallelujah.
Mimi Bwana niyahimiza hayo wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
English inasema aje? Let me see my version also. Just read, ma'am.
It says, even your smallest and harmless family will become as great as powerful nation.
Yes.
When the right time comes, I will make this happen quickly.
Amen. And my version says, the smallest family will multiply into a large clan, and the tiniest group will become a mighty nation. This is the tiniest group I am seeing now. Praise God. Amen. And na hii kitu yenye nimefundisha kama tunaweza iweka katika kazi. Hii inataka kuingia na imani sasa. Praise God. Amen. Today we are tiny, but the Bible has declared to us that one day we shall be a mighty nation. Itajulikana kuna watu bond. Wapendwa, kanisa haibadilishwi na watu wengi. Kanisa inabadilishwa na mtu mmoja ama wawili, wale ambao wameamua kubadilisha. Praise God. Amen. I was seeing a clip in the morning about a man, a young man ambaye amepoteza familia yake. Yeye ni yatima. Praise God. Na katika uyatima yake wakati alipoteza mama yake alikufa siku ya birthday yake. So anytime birthday yake imekuja inakuanga ni siku yake ya machozi. Badala afurahie siku alizaliwa, ana huzuni kwa sababu ni ile siku mama yake alikufa. So ilikuwa uchungu sana kwake. But one day alibadilisha mentality. Akasema, I have cried enough.
I have suffered enough. Na akachukua hatua. Hiyo siku ikapatikana ni siku ya Sunday, akafika church. Hiyo ndio siku alichezea Mungu kwa njia yenye hajaichezea Mungu. Kuna kitu alibadilisha kwa akili yake. Praise God. Na hiyo siku wakati ilifanyika hivyo, akahisi baada ya kumchezea Mungu, service ikaisha, kila kitu ikawa sawa. Akarudi kwake, akahisi amani ingine isiyo ya kawaida. Na ni kijana ambaye hakuwa ameolewa, hakuwa ameoa I mean. Na alikuwa na fiance ambaye alikuwa anapanga harusi already. Na sasa njia ya pesa ilikuwa imefungana hivi. Praise God. So ni kama leo wanapanga harusi na anataka afanye harusi next year 2027 October. Praise God. Na kwa sababu Mungu alimpatia amani, akamtuliza because aliamua na akasema ya kwamba I am tired na huzuni, nimechoka na huzuni. Mama ashakufa, amekufa. Praise God. Na ni mtu ambaye ameokoka, ni kijana ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alirudi kwa service na pastor akasema, nahisi kuna mtu ako na ushuhuda hapa, nataka kuja aseme. Wakati alijitokeza kutoa ushuhuda, akasema vile hiyo siku aliamua, akabadilisha mawazo, akasema ya kwamba I am tired of the way I am. Nimeamua tu, I just want God to give me peace. And the Lord granted me peace that day. Amen. Na wakati alirudi kwa nyumba, fiance wake akapanga na marafiki zake wakamfanyia birthday party kubwa ambayo ilienda successful. Amen. Na wakati anatoa hii ushuhuda, na roho wa Mungu anaongelesha mtumishi wa Mungu, na ni kama mnapanga harusi, ati yeye tunapanga harusi. Immediately, immediately kila kitu yenye ilikuwa inahitajika kwa harusi, hapa tu kwa crowd, kila kitu yenye unataka ilijitokeza. Kuna mtu akasema nashonea huyo mama gauni, kuna mtu akasema nanunua ring, mwingine ananunua viatu, mwingine tent mimi ndio nashughulikia, mwingine chakula anashughulikia. Kila kitu ambaye alikuwa anataka ni kama Mungu alimpatia saa hiyo. Praise God. And apart from that, zile pesa zenye alipokea tu kwa mkono, the favor of God located this young man. Just because alibadilisha mawazo, akagundua ye ni nani. Shetani alimweka kwa kona ingine ya kukaa katika huzuni, ya kuona ni kama mimi ni mdogo zaidi, nimebaki peke yangu, sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema ya kwamba even the tiniest will be a mighty nation. And it is possible for us here. Vile tumekaa hapa, we can make this church mighty. We can make our families mighty. We can make our ministry mighty. Praise God. Haijalishi hali iko aje. Na Mungu anasema kwamba kwa haraka mimi Mungu nitaitenda. Pio pio nono ana team. Praise God. So wewe ni kazi yako, ni kwako sasa ubadilishe vile unawaza, vile unatumika, vile unaomba, vile unakuja mbele ya Mungu. Badilisha, reclaim back your identity with God. Na huyo Mungu ambaye tumemsoma saa hii, hata kama unaona ni kama vitu zimekuwa kidogo katika maisha yako, unajiangalia unaona ni kama there is no hope. Let me tell you, there is a hope ahead of you. Kuna tumaini jipya. Kuna vile Mungu atakuinua na watu watakutazama. Na Mungu atubariki sana.